Jeshi la polisi nchini limewataka wananchi kutojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani katika mkesha wa sikukuu ya mwaka mpya na badala yake washerehekee kwa amani na utulivu. Miongoni mwa vitu ambavyo vimepigwa marufuku na jeshi hilo ni pamoja na uchomaji wa matairi, ulipuaji wa fataki, unywaji wa pombe kupita kiasi na uvunjaji wa sheria za barabarani. Taarifa zaidi na Agata Kisimba.
Msemaji wa jeshi la polisi nchini Advera Bulimba anawakumbusha wananchi kuwa makini katika sikukuu ya mwaka mpya.
Nawahimiza wananchi wawe makini kuhakikisha kwamba amani na usalama wa nchi yetu unaendelea kutamaraki. Kila mwananchi azingatie kuto kutumia vilevi kupita kiasi. Wazazi waangalie watoto, wasiwaache watembee peke yao ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea juu yao. Lakini sisi jeshi la polisi hatutaruhusu uchomaji wa matairi. Kuna baadhi ya watu hupenda kuchoma matairi barabarani, hilo jambo hatutaliruhusu, au ulipuaji wa mafataki au mwendo kasi ya magari, honi zisizokuwa na ustaarabu. Mambo yote hayo hayataruhusiwa, na badala yake wananchi wajitahidi kusherehekea sikukuu katika hali ya amani na utulivu.
Amesema jeshi la polisi limejipanga nchi nzima kulinda usalama wa raia na mali zao, na atakayekiuka maagizo atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Jeshi la polisi nchini katika mikoa yetu yote tumejipanga vyema, doria zetu ziko nyingi mtaani, askari watakuwa ni wengi katika maeneo ya kuabudia, katika maeneo ya fukwe kesho, katika maeneo yote ya starehe, kuhakikisha kwamba hakuna uhalifu wa aina yoyote ambao utawabugudhi wananchi katika kusherehekea sikukuu hii ya mwaka mpya.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza linatoa rai kwa wakazi wa mkoa huu kusherekea sikukuu ya mwaka mpya mwaka 2016 kwa amani na utulivu. Aidha, nipende kuchukua fursa hii kuwakumbusha wananchi wote wa mkoa huu kujiepusha na vitendo vyovyote vile vinavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani. Vitendo hivyo ni pamoja na kuchoma matairi barabarani, kupanga mawe barabarani, kurusha mawe, kwa kurushia magari mawe, kufyatua fataki ovyo, ikiwa pia na ulevi wa kupindukia.
Hata hivyo, wananchi wametakiwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuwafichua wale wote watakaojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani. Agata Kisimba, Star TV, Dar es Salaam.